Ndoa mwaka gani? Unakumbuka? Mwaka gani? 2015. Eti ni kweli anasema? Eh? Sema amen. Haka ndo katoto mezani. Kazuri wewe. Wewe ambaye hujazaa pokea na wewe kazuri kama hako. Pokea kazuri kama hako. Pokea.
Habari njema juu mbinguni,
Sema amen. Sema amen. Naomba maiki moja hapo.
iwe amani.
Ah, unayo? Naomba niambie, maana nimesikia hapo nasema maneno mengi kwamba uliitwa na ngedere, uliitwa na kuku, sijui nyani, ila nyani naye inazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii, wewe ambaye hujaja kwa Yesu, njoo kwa nani? Kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Hebu tuambie.
Juu mbinguni na dunia yote iwe amani. Cheza
Eti huyu mtoto tangu azaliwe ulishambeba mara ngapi? Hebu mbebe kidogo.
sanduku la agano limerudi, kicheko cha Mikali kisikutese. Selebukia Mungu, Mikali akafanywa kuwa tasa kwa kucheka tumishi.
Naomba tuambie, maana umesema ili na wengine wajue ya kwamba kwa Yesu kuna ushindi, hata kama wanaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kwa Yesu kuna ushindi.
Cheza sasa Daudi.
Tuambie, mtoto huyu umempata pataje? Maana ulikuwa unaitwa tasa, unaitwa wa kupoteza mimba na wengine wafahamu.
Haleluya. Huyu mtoto nimempata kwa njia ya maombi, na mtumishi wa Mungu alisimama hapa mwaka jana akatabiri akasema, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto, na kweli imekuwa.
Amina. Amen. Baadaye ukapata mtoto.
Nikabeba mimba, baadaye nikawa nimepata mtoto.
Na kwa waganga ulienda kabla hujaokoka au ulienda umeokoka?
Hapo mwanzo kabla sijaokoka nilienda kwa waganga, mpaka ilifikia kipindi kuna mganga mmoja aliniambia ya kwamba kupata mtoto mpaka utembee na mimi ndipo utakapopata mtoto. Na kweli nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kupata mtoto. Lakini baada ya kufanya hivyo sikupata mafanikio yoyote yale.
Kupata mafanikio yote yale.
Amina.
Yaani anakuambia utembee naye ndio upate mtoto.
Amina.
Mjinga sana. Yaani wewe ni ujinga sana, ujinga kabisa. Sema amen. Unasikia hiyo? Nyinyi mnaenda kwa waganga, kuna wengine wameokoka wanatoroka, wanaenda kwa waganga kwa kutoroka. Wameokoka kabisa, lakini wanaenda kwa waganga kwa kutoroka. Mnafanyiwa vitu vichafu ambavyo havifai. Baadaye ikawaje?
Baada ya hapo ndo nikawa nimechukua jukumu la kutoka nyumbani. Nilivyofika huku ndo nikawa nimepata wokovu. Baada ya kupata wokovu nimekaa kwenye wokovu. Baada ya kukaa kwenye wokovu kama mwaka mmoja na sehemu, nikawa nimekuwa ni mtu wa kuwa sikusimama vizuri kwenye wokovu. Nikawa ni mtu wa kuyumbayumba. Baada ya kupata majaribu kuwa naitwa majina mengi.
Ngedere.
Kila leo nikikaa hapa, baada ya siku majaribu yanazidi, watu wananiambia nitoke, ninatoka, naenda tena kwa mwingine. Lakini baada ya hapo kuna watu wengi ambao walisema ya kwamba mimi ni maligani ambaye siwezi kutengeneza mji wala siwezi nikaolewa na mwanaume yoyote yule. Kwa kweli yale maneno yaliniumiza sana, yalinijeruhi sehemu kubwa sana.
Ukaamua kutoroka kwenye wokovu.
Baadaye tena nikawa nimetoka kwenye wokovu.
Unasikia? Sikiliza.
Muujiza wako uko kusimama katika nini? Wokovu. Sijui unanielewa hapo? Muujiza wako uko kusimama katika wokovu. Baada ya kutoka huko uliokoka tena.
Baada ya kutoka huko nikawa nimeokoka tena upya.
Ehe.
Baada ya kukaa nimekaa kama miezi miwili ndio nikawa nimechumbiwa. Nikiwa ndani ya wokovu. Baada ya kutoka upaganini tena nikarudi kwenye wokovu.
Ukachumbiwa.
Nikachumbiwa. Baada ya kukaa hapo mwaka 2000, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2015 nikawa nimefunga ndoa Amina, takatifu kabisa iliyobarikiwa na watumishi wa Mungu.
Ukafunga ndoa takatifu. Ehe. Amen. Mtu mmoja mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ehe.
Baada ya kufunga ndoa, ni kwa akili zangu na kwa ufahamu wangu nilijua kwamba nikifika tu kwenye ndoa basi nitakaa hata miezi miwili au miezi mingapi, baadaye nitakuja kubeba mimba. Lakini kumbe ulikuwa si mpango wa Mungu. Nilikaa nikamaliza miaka 3 ndani ya ndoa, na baada, yani kabla sijamaliza miaka 3 nimebakiza mwezi mmoja nikawa nimebeba mimba. Baada ya kubeba mimba nimekaa na ile mimba, kwa kweli nilihangaika, niliugua sana baada ya kuibeba ile mimba. Baadaye nikawa nasikia maneno mengine, akawa wanasema ya kwamba mimba ya wapi, huyo waka hazai, ni tasa, ni wa hivyo hivyo. Wakasema ya kwamba anatesa mno mtoto wa mume wake mpaka atakapompenda yule mtoto ndipo atakapobeba mimba. Nikamwambia lakini kama ni mpango wa Mungu, Mungu atalifanya jambo lake ambalo amelipanga juu yangu.
Baada ya hapo ukawa umejifungua
Baada ya hapo mwaka huu huu 2019 mwezi wa kwanza tarehe 28 nikawa nimejifungua mtoto wa kiume.
wa kiume ambaye ni huyo
Amina.
anaitwa nani?
Anaitwa Israel.
Anaitwa Israeli. Israeli huyu hapa. Israeli huyu hapa ambaye ni Yakobo. Sema amen. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mheshimu sana huyu baba. Mheshimu sana, mheshimu sana. Mheshimu sana hata kama hana kitu, lakini mheshimu. Nataka nizungumze jambo hili. Mume ni wa kuheshimu. Hakuna mtu anaweza kupasua msumeno mkubwa akapasua mti peke yake, haiwezekani. Mungu huwa anaunganisha alafu anatokea mtoto. Ndio maana familia huwa wanaanza watu hao, sio mmoja, ni watu hao. Sema amen. Sema amen. Sasa wale watu wawili wakianza, baadaye wanatokea hao, baadaye watatu. Hata wewe ambaye haujazaa, hebu endelea katika wokovu, usiache wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusimama katika imani, endelea kusimamia imani yako, alafu baadaye Mungu atakuinua, anakupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye hujapata hela, endelea kuwa kwenye wokovu, alafu baadaye Mungu atakupa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Endelea kutafuta ufalme wa Mungu, baadaye Mungu atakuinua. Sijui unanielewa hapo? Na we, yani unayenisikiliza, ngoja nisome hapa andiko hili ili ujue kwamba unachotakiwa kukifanya ni kipi. Naomba mtu mmoja anifunulie hapa. Nataka nizungumze na wamama, alafu baadaye tukimaliza harambee nitazungumza na wababa. Nazungumza na wamama, alafu taenda moja kwa moja Ngoja tusome hili andiko, mtu mmoja nifunulie katika Mithali 9:13. Mithali 9:13.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Anasema mwanamke mpumbavu hupiga nini? Kelele. Unajua mtu anaweza kufikiri ni tusi. Upumbavu sio tusi, ni mtu asiyeelewa. Ehe.
ni mjinga hajui kitu.
Ni mjinga hajui kitu. Maana yake mpumbavu ni mtu anaelewa kitu lakini anakifanya kwa upumbavu. Sijui unanielewa hapo? Ehe. Mjinga ni mtu ambaye hajui kabisa. Yaani anaenda tu kwa ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa kwa makini. Anasema mwanamke, endelea, soma, rudia hapo.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
ni mjinga hajui kitu.
ni mjinga hajui kitu.
Hukaa mlangoni pa nyumba yake,
Hukaa mlangoni pa nyumba yake,
juu ya kiti, mahali pa
juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka,
mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani,
apate kuweka kikao njiani.
apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao,
Ehe. Apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja
katika njia zao.
katika njia zao. Soma tena 11:16.
Mithali 11:16, neno la Mungu linasema, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima,
Anasemaje? Ehe. Ehe. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima,
na watu wakali hushika mali siku zote.
na watu wa mbali hushika mali siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumza na mwanamke. Wewe unayemuita mume wako ngedere, unayemuita mume wako maiti, maskini ya Mungu, umeolewa na maiti. Unayemuita mume wako sijui ni gunia, ulipokuwa unaolewa naye ukuona ni gunia, enda nalo hilo hilo gunia, kesho mtakuwa tajiri. Sikiliza, huyu mama alikuwa hana mtoto, yawezekana wamemuita hayo majina ngedere, lakini leo ana mtoto. Huyo mume wako siku atakapokuwa tajiri ndipo utamuitaje? Ulikuwa unamuita gunia, ulikuwa unamuita maiti, ulikuwa unamuita ngedere, Siku atakapokuwa tajiri, mnatembelea kwenye gari, utamuitaje? Baby? Utamuita baby? Baby? Utamuita baby? Naomba mniambie, utamuita baby? Kwa sababu Mungu hujui anatenda vipi, anainua vipi. Unashangaa kesho Mungu anamshuka kwake, tara anatengeneza kitu. Kesho na kesho kutwa unaona watoto wanakuja wanakimbia, baba amechomoka kwenye gari na dereva amekuja naye. Vipi gari la kwetu hili limeandikwa Samuel au Samsoni? Limeandikwa Samsoni nyuma. Yeah, ni Samsoni. Sasa wewe unamuita mume wako ngedere, unamuita mume wako kaburi. Umeolewa na kaburi wewe? Tangu sasa hiyo ni pepo litoke kichwani mwako. Na likemea, hiyo ni pepo litoke kichwani mwako, usirudie tena. Tena ni pepo la umaskini. Hiyo ni pepo la umaskini. Maana Biblia inasema palipo na kelele utajiri hauji. Palipo na kelele, Biblia inasema palipo na kelele utajiri hauji. Kwa hiyo hiyo ni pepo la umaskini likutoke. Mungu akubariki, akupe neema. Mnaweza kwenda kukaa. Hebu shika hapa niwaombee. Nataka niombe kwa ajili yenu kwanza. Naweza kusogea tu kamshika begani, ni mke wako. Unamwogopa? Bwana Yesu, ninakutukuza, ninasema asante kwa neema yako. Jina lako lihimidiwe, uweza kuinuliwa Bwana. Ninawaweka watoto wako mikononi mwako.
Ninakamata kila aina yote ya mapepo, laana za kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu moto na nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa, wakazae si mmoja tu, wazae watoto wengi. Mmoja huyu ni njia, lakini kawape watoto wengi katika jina la Yesu Kristo, na kawape fedha ya kuwatunza kuanzia sasa. Naruhusu ufahamu wao ukaangaze vizuri katika jina la Yesu Kristo.